Sasa hizi mtazamaji wa 3G Online TV, na leo tupo na maandalizi ya kuotesha miche ya sweet melon. Kama unavyojionea, tuko katika hatua ya awali kabisa ya kuandaa udongo, na sisi tumetumia udongo wa asili kabisa ambao ni huu hapa. Kama unavyoona, huu ni udongo wa asili kabisa ambao tumechanganya na mbolea ya samadi ya kuku. Okay, baada ya kuchanganya udongo wetu na mbolea, kinachofuata sasa ni kuchanganya maji. Maji haya yana dawa. Tumeweka dawa. Tumeamua kutumia dawa ya Ridomil Gold kwa ajili ya kupunguza magonjwa ya fungus kama vile damping off ama hata kiuno. Unapochanganya maji haya, hakikisha kwamba unachanganya vizuri udongo uweze kushikana na maji, lakini hakikisha udongo usiwe laini sana. Utachanganya mpaka uhakikishe udongo wako umeshikana vyema na maji, lakini usiwe laini sana. Utachanganya, utaendelea kuchanganya, utachanganya, utachanganya. Utachanganya kwa kadri ambavyo mpaka wewe utaona inatosha. Okay, tupo na mwendelezo wa kuchanganya udongo na maji ili iweze kushikana kama unavyojionea. Hili ndio zoezi moja ya mazoezi ya muhimu sana kuhakikisha udongo unakuwa mzuri. Utakapochanganya udongo, mbolea na dawa hii vizuri, maanake unarahisishia pia hata miche yako kuweza kutoka vizuri. Okay, kama unavyojionea tumeshamaliza zoezi hili la Changanya udongo na mbolea pamoja na maji ni dawa. Hatua inayofuata sasa ni kuchukua udongo wetu na kuweka kwenye tray. Tunatumia tray ya aina hii. Hizi ni tray zinaweka miche 105. Kila tray moja inakuwa na miche 105. Tutakachofanya, kwa tray yetu hivi, na tutachukua udongo tutaweka kama hivi, tutaweka kama hivi, then tutausambaza vizuri. Hakikisha udongo haui na madonge makubwa makubwa, unakuwa wastani kama hivi, ambapo tutaweka hivi, kwa nyingine tutaweka kama hivi. Hivyo. Nimekusudia kutumia kwamba tray hizi kubwa za miche 500. Okay, hapa kinachofuata sasa ni kutoboa matundu. Matundu haya tunatumia njia hii ya hizi tray kutoboa haya matundu. Kama unavyoona, hili la juu litakuwa litoboki, hili litakuwa la mwisho kabisa ambalo litatobolewa na tray ambayo tayari tumepanda. Nikitoa hivi tayari unakuta kuna matundu hayo. Haya matundu ndio nitatumia kuweka mbegu ili kuoteshea miche yetu. Matundu ndio yapo tayari haya. Kitachofuata sasa ni kuweka mbegu, na kwa kawaida kila tundu moja utaweka mbegu moja. Kwa hiyo hizi tray zetu hapa zitaotesha miche, kwa maana tray ni 7, kila tray moja inaotesha mbegu 105. Kwa hiyo itakuwa mbegu 735. Hatua inayofuata ni hatua ya uwekaji mbegu kwenye tray, na hii ndio hatua muhimu sana ya kuzingatia kwa sababu umakini unahitajika, kwa maana kila shina tundu moja ipate mbegu moja.
Hapo zoezi la kuotesha miche yetu linakuwa limekamilika. Mpenzi mtazamaji wa 3D Online TV, usisahau kushare, kulike pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na kilimo. Kilimo ni biashara, kilimo ni ajira. Asante.